Bado mpira una mwenyewe, tuliza nzuri maridadi ile, naandika goli. Goalkeeper alikuwa bado yuko chini, ilikuwa nipige nikupige tu ile. Arsene Irankunda mara baada ya kuhamishwa beki ule Othman Kongi akaamua kuwa naye na yeye upande wa pili, na kule kule anakwenda kuipatia Burundi goli.
Na hata ukiangalia golikipa alijaribu kucheza nafasi yake kwa maana ya kwenda kuzuia ule mpira, lakini bado defense nzima ya Sudani, angalia wako watatu wanashindwa kuzuia ule mpira. Hapa pengine nao utaratibu wao ule wa kuweza kunyanyua miguu umeweza pia kusababisha haya, kwa sababu ukiangalia ni eneo ambalo utarajii kama angeweza kufunga baada ya golikipa kuzuia mpira wa kwanza, lakini Burundi wamestahili kwa nafasi ambazo wamezipata.
Irankunda amebugudhiwa bugudhiwa wakati anamiliki mpira, anawapa tabu.
Na amekuwa mjanja mjanja sana. Ukimwangalia hata kimo chake anaonekana ni mfupi, lakini anaonekana ana moja kati ya wachezaji ambao wana akili nyingi sana kwa maana ya ujuzi.
Gonga mwambe, anarudi nafasi nyingine, anaweka ndani, Nibikora. Nibikora Arthur anaiandikia Burundi goli la pili. Utaratibu ule wa wachezaji wa Sudani kucheza taratibu taratibu hivi unawagharimu, na sasa wako nyuma kwa magoli mawili.
Naam, na ile kasi ambayo wameanza nayo Burundi naona inawalipa, kwa sababu ukiangalia mpira ambao ulikuwa unatakiwa angeweza tu kuupiga ule mpira utoke uwe hata wa kurusha, lakini akawa taratibu sana, kitu ambacho kimeonekana kabisa kwamba bado ule umakini kwenye defense ya Burundi ya Sudan umekuwa si mzuri. Hata ukiangalia pia Nibikora naye pia ni kama vile ule mpira umemkuta na akapiga tu bila kubughudha yoyote, na unaweza kuona
Wache mpira. Jaribu ile, anababatiza watu, anaomba penati.
naam,
Ndio mwamuzi ameweka mkono, wanapata penati.
kaonekana kama umezuiwa hivyo ukapunguzwa kasi.
Masumbuko yule beki yule wa kulia ndio ulimpiga Kago.
Naam. Naam, na aliubadilisha mwelekeo ule mpira.
Ulimpiga Kago ndio. Sijakajiona anapiga goal kiki. Japhet Niyera, goli la tatu kwa Burundi. Sudani sasa wanakuwa wamefungwa magoli 11 mpaka sasa.
Zawadi ya kuwapelekea wanakuwa nayo, na ilikuwa ni penalty dhahiri kwa sababu aliubadilisha upeo ule, alibadilisha nani mwelekeo, lakini ilikuwa ni penalty nzuri. Golikipa aliweza kuuona, lakini kasi ya mpira ilikuwa kubwa zaidi ya golikipa. Nao pia umekuwa changamoto kwao, sioni kama wanaweza wakarudi kwa muda uliobaki.
Anas Eltum piga mpira mrefu kule, gonga kichwa kile, naweka goli. Anaweka kwenye nyavu Ajibu Ali. Walau wanapata mrithi hapa vijana wa Sudani.
Anasema si haba. Na ni angalia kosi, ni kosi ambayo mabeki walishindwa kuruka kwa maana kwamba ukiangalia mfungaji alikuwa ni mrefu zaidi, kwa maana kimo ni kirefu zaidi, na angalia gap ambayo alikuwa ameachwa, walishindwa kumzuia na kuweza kupiga free header na kuweza kumvunja. Kama ongeza kutumia nafasi kama hizi, kwa sababu ukiangalia pia kimaumbo Sudani wengi wanaonekana ni warefu, isipokuwa wameshindwa kutumia pia urefu wao kuweza kutengeneza nafasi na kuweza kuzitumia.
Anadhibitiwa. Chezo zuri Shakir Ajib. Mwamuzi anasema endelee nayo. Anas Eltum anajitangulizia. Eltum, Eltum, goli la pili. Goli la pili kwa Sudani. Wanarejea.
Ni makosa ya defense ambao walifikiri kwamba atakuwa ni amezidi, kitu ambacho si kweli.
Wakati unapigwa alikuwa si offside, ndio.
Ukiangalia alikotoka na wakati ulikotoka, na unaweza kuona mabeki watatu wote waliweza kumfukuza, lakini kwa bahati nzuri aliingia kwenye ile penalty box, kwa hiyo akawa anaogopwa, kwa maana ni eneo ambalo ukimgusa tu mwamuzi anaweka tuta. Lakini wakati mwingine pia hata golikipa pia naye timing yake inaonekana pia aliweza kutumia.
Haya. Ndayishimiye Alindikumana Ndayishimiye kati ya muda wote Tanange utakuwa ndo hivyo tena. Edson cheza wantu nzuri na Nibikora, amemwacha golikipa Nibikora, anauweka kambani. Goli la nne. Muonekana golikipa Mokashif naye asiondoke hivi hivi, angalau apate japo moja. Goli 4 kwa Burundi.
Naam, na ni goli ambalo inaonekana kama vile defense iliendelea kujisahau. Nibikora akaweza pia kumsubiri golikipa. Angalia golikipa, timing ya golikipa kutoka ilikuwa si nzuri. Na hata ukiangalia anasindikizwa na mabeki wawili. Kitu ambacho
Dakika 90 zikiwa zimemalizika, mchezo wa mwisho wa kundi A wa kwanza ukimalizika hivyo.
Kwa Burundi asilimia 38 kwa Sudani.
Na hizo ndo takwimu kwa dakika zote 90. Mwenzangu ni Michael Johnson, mimi ni Pasco Kabombe. Burundi goli 4, Sudani goli 2.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.